وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammad, sala na salamu zimwende yeye. Kikao chetu cha leo katika hutuba hii ni katika jambo ambalo lina umuhimu mkubwa katika jamii na ina umuhimu mkubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Hakuna Muislamu ambaye atapata saada kuishi nje ya jambo hili. Hakuna Muislamu ambaye atakuwa anafurahika vipi atakuwa anatumia njia katika kuwaleta watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakuwa na furaha, isipokuwa yeye mwanzo akiwa amejipamba na jambo hili. Si jambo lingine isipokuwa ni mambo mawili ambayo mambo hayo amekwenda kuyatamka mbora wa viumbe katika umma huu na umma zote zilizotangulia, akisema ad-dinu al-muamala, ad-dinu al-muamala, dini ya Uislamu ni matangamano. Bimaana katika sehemu kubwa katika Uislamu watu wamekwenda kuhimizwa katika kutangamana na wengine kwa uzuri, kutangamana na nafsi zao kwa uzuri, kutangamana na familia zao kwa uzuri, kutangamana mpaka na watoto waliowazaa wenyewe wanatakiwa watangamane nao kwa uzuri, asije akawa anadhihirisha penzi kubwa kwa mtoto mwingine na penzi ambalo litakuwa si kubwa akalidhihirisha kwa mwingine. Hili huleta dosari katika familia, bali ishakwenda kusajiliwa katika historia kwamba athari yake iweza kufikisha watu mpaka wakauana. Isome historia ya nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Yaqubu alayhi salam na watoto wake, jinsi alivyokuwa amekwenda kuyadhihirisha mapenzi kwa Yusuf alayhi salam kwa akhlaki zake nzuri na tabia zake nzuri, na akawa anaonyesha uzuri katika mpaka mustakbali wake kwa ruya aliyoiota au alipoiona katika usingizi wake, ya kwamba ameona jua, mwezi, nyota 11 zote zikimsujudia. Babake akimwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, usije ukawasimulia ndoto hii ndugu zako watakufanyia vitimvi. Na ni kweli vitimvi vya ndugu zake Yusuf vilidhihirika baada ya kuwa wanaona ya kwamba katika mustakbali wa Yusuf kutakuwa kuna mambo mazuri na kutakuwa na mambo ambayo kwao wao ambao ni wakubwa wametangulia yamekosekana. Na jambo hili akawa Yakubu alayhi salam anachukulia umuhimu mkubwa zaidi kwa Yusuf alayhi salam. Hatimaye yalitokea yaliyotokea. Hapa tunapata mafunzo kama anavyosema wanavyuoni wa tarbia, kila wakieleza malezi kwa wazazi kuwalea watoto wao lazima watakitaja kisa hiki, au mara nyingi wanakitaja kisa hiki ya kwamba kina ibra, kina mafunzo ya kwamba wazazi wasije wakawa ni wenye kumili kwa mtoto mmoja pasi na wale wengine, hata kama mmoja labda ana sifa, ana viegezo Ambao vitakuwa vinavutia mzazi zaidi kuliko ni wale wengine. Lakini hili usilidhihirishe dhahiri kwa watoto, huenda akasidiwa, huenda akafisidiwa, huenda akapangiwa njama mpaka kudhuriwa yule mtoto. Kwa hiyo muamala haukufungika kwa watu wazima tu, bali muamala umekwenda kukunjuka mpaka kwa watoto ambao ni wadogo. Ndugu zangu katika imani, dini hii ni dini ya matangamano, ni dini ya watu kuishi vizuri. Ndio maana Allah tabaraka wa taala alikwenda kumwandaa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa risala, akawa ni mtu ambaye amejipamba na sifa ambazo ni bora. Haikusajiliwa katika historia ya kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia mbaya wakati wa udogoni mwake, bali alikuwa na makarimul akhlaq kutoka alipokuwa yeye ni mdogo, na zidi alivyokuwa amepewa utume, makarimu zile zikawa ni zenye kuongezeka, zikawa ni zenye kufika mbali kuathiri watu wengi zaidi. Bali yeye mwenyewe akasema katika hadithi ambayo ni tukufu, bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, ya kwamba nimetimilizwa kwa ajili kukamilisha tabia ambazo ni njema. Kwa hiyo tunapata picha kwamba Allah tabaraka wa taala alikwenda kumwandaa kabla hajampatia risala. Na ndiyo maana kuna hadithi ambayo nimeinukuu katika kitabu cha Imamu Muslim sahihi, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, kudhihirisha umuhimu ima ni dai mlinganizi au ni baba au ni Muislamu yuko ndani ya jamii, anatakiwa yeye awe ni kioo kwa wengine. Ndiyo maana akaleta hadithi hii Imamu Muslim katika sahihi yake akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyowasimulia Abu Huraira ya kwamba inna Allaha idha ahabba abdan, ya kwamba Allah tabaraka wa taala pindi atakapompenda mja wake, daa Jibrila, umuita Jibril alayhi salam, faqala, akasema inni uhibbu fulana fa ahibbahu, mimi nampenda fulani basi nawe mpende. Qala fayuhibbuhu Jibrilu, alafu Jibrili na yeye huyashusha mapenzi yake kwa yule aliyependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anampenda. Thumma yunadi fi samai, kisha unadi mbinguni Jibrili, fayaqulu, akasema inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbu, hakika Allah tabaraka wa taala anampenda mtu fulani, basi nanyi viumbe wa mbinguni mpendeni mtu huyu. Mtu yule akawa anapendwa na malaika, anapendwa na Allah, anapendwa na Jibril, alafu pia anapendwa na malaika. Fayuhibbuhu ahlu samai, kisha wa viumbe wa mbinguni wampende kiumbe yule au mwanadamu yule. Thumma yudau lahu alqabulu fil ard, kisha uwekwa kabuli katika ardhi. Viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala automatic kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyoyo zao zikamili katika kumpenda aliyependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima awe ndani yake yuko na makarimul akhlaq, yuko na tabia ambazo ni mzuri, lazima awe ana mwelekeo mzuri, lazima awe ana juhudi katika ibada na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah umpenda wa mwanzo, Jibrili wa pili, alafu malaika mbinguni wakampenda, alafu kabuli ikawekwa katika ardhi akapendwa. Nimepitia sharhu ya Sahihi Muslim ya Imamu Nawawi akisimulia hii kabuli, akisema Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi fi sharhi Sahihi Muslim akisema ay alhubbu fi qulubi lnas wa ridahum anhu fatamilu ilayhi alqulubu wa tarda anhu. Anasema penzi ambalo litakuwa liko ndani ya nyoyo za watu na radhi zao kwa yule mtu, fatamilu ilayhi alqulub, nyoyo zote zitamili kwake yeye, watarda anhu, alafu watu watamridhia. Allah ameleta kabuli, watu pia nao washamkubali. Hapa bila shaka kila mmoja ambaye amesikia vizuri hadithi hii, tunaona umuhimu wa mtu kuimarika na tunaona umuhimu wa mtu kujipamba na sifa nzuri, kwa sababu haya ni maandalizi mazuri ya kwamba mbele yake kuna jamii ambayo itakuwa inamtazama, mbele yake kuna watu ambao wanatakiwa waathirike watu wale kupitia yeye, kwamba mashallah ni mtu ana tabia nzuri, mtu huvutika na zile tabia, mtu waathirika na yeye akawa mwema mfano wako, akaathirika Na yeye akataka kufata nyendo zako. Tazama katika jamii zetu, jamii ngapi ambazo zimefisidika na kuharibika isipokuwa kukosekana jambo la tabia nzuri, jambo la kukosa kutangamana kwa uzuri, jambo la kuishi watu kuzijali mashairi za wengine, hisia za watu wengine, nikifanya hivi fulani atahisi nini? Bali yeye akajitosheleza na akawa yuko tayari katika kuuridhisha moyo wake yeye pekee pasi na kutazama mwingine, akayafanya mambo ambayo yatakuwa yanakirisha wengine na kuchukiza wengine, bali wengine wakawa wanaghadhibika ghadhabu ambayo ni kubwa. Yote ni kwamba hakuchunga mashairi za watu, hakuchunga hisia za watu. Tazama jamii ambayo imegubikwa na zina, watu wakilitenda dhambi la zina katika jamii, fulani akizini na mtoto wa fulani, fulani akizini na mke wa fulani, au fulani akizini na mke wa rafiki yake fulani. Tazama jamii ile itaishi maisha gani? Wallahi nawapia Allah tabaraka wa taala, jamii ile itakosa baraka, jamii ile itaishi na chuki, jamii ile itakuwa watu wanaishi katika visasi, jamii ile itakuwa watu wanaishi katika kusengenyana, kwa sababu zile makarimul akhlaki zimekosekana kwa Waislamu ambao wako ndani ya jamii ile. Hatimaye ni kuvurugika, hatimaye ni watu kusambaratika. Watu hawakusambaratika isipokuwa kupitia tabia zilipoingia dosari, ikawa ni chanzo cha watu kuishi vibaya, na ikawa ni chanzo cha kufisidika jamii, na ikawa ni chanzo cha kufisidika watu mmoja mmoja, mpaka ikawa jamii haina sura mzuri. Makarimul akhlaq, tabia ndugu zangu ambazo ni nzuri, ni jambo ambalo ni kubwa, na uwezi ukawa na tabia mbaya alafu ukaridhiwa na watu katika nyoyo zao, au watu wakakupenda. Lazima tubadilike, tuwe katika tabia ambazo nzuri. Jambo hili namna lilivyokuwa na umuhimu, tumtazame Abu Huraira radhiyallahu anhu alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulia kwa ajili ya mama yake aingie katika Uislamu, akimwambia Mtume, mamangu nimemlingania akawa hataki Uislamu, bali akanitaja kwa ubaya na pia akakutaja wewe kwa ubaya, muombe dua mama yangu awe ni mwenye kuingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono yake miwili. Mtume ameshatukanwa, Uislamu umezungumzwa kwa ubaya, mtu amedhihirisha wazi wazi hataki dawa ya Uislamu, lakini Abu Huraira anaona bado, anamwambia Mtume, muombe dua huyu aingie katika Uislamu. Na Mtume akusema basi huyu amezungumza Uislamu tosha, muache katika daira ya shirki na ukafiri, bali alinyanyua mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahdi umma Abi Huraira, mwongoze mamake Abu Huraira. Aliporudi Abu Huraira nyumbani kwao, alipata mama yake tayari anajiandaa kwa ajili ya kukubali Uislamu. Akapiga shahada, akasilimu, akaingia ndani ya Uislamu. Abu Huraira akarudi mbio huku akilia farhan wa surura, aliyakuwa akilizwa na furaha sasa hivi, tofauti na mwanzo alikuwa akilizwa na huzuni na hasira ambazo zimetanda katika moyo wake, lakini sasa hivi amefurahishwa kama mama yake amekubali Uislamu. Alipofika pale akamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam habari hizi. Alafu Abu Huraira akaona kwamba na mimi pia niko na haja ya kuombewa dua, akalichagua jambo ambalo anataka Rasulullah muombe nalo. Tulitazame ni jambo gani? Anasema kama anavyosimulia yeye mwenyewe, kultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, ud'u Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin, niombe Allah anipendezeshe katika moyo wangu mimi na mama yangu, niwapende Waislamu, niwapende waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, wayuhabbibahum ilaina, na pia wao wafanye watupende sisi. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanyanyua mikono yake akasema, Allahumma, ewe Allah, habib ubaidaka hadha, mpendezeshe mja wako huyu na mama yake, ila ibadika almu'minin, waja wako waumini, bimaana wapende waja waumini, wahabib ilaihimul mu'minin, na pia wapendezeshe Waislamu wampende Abu Huraira na mama yake. Bimaana sala hili la kuonekana vizuri katika jamii na kuonekana na picha mzuri ni jambo ambalo linapendezesha kila mmoja, na hili jambo lina mchango mkubwa katika kuitengeneza jamii na kuimarisha jamii. Lakini watu kama watarudi katika tabia na sifa ambazo ni radia, sifa mbaya, sifa duni, bila shaka jamii itakuwa inaporomoka siku baada ya siku.
Siku baada ya siku, na kesho siku ya Kiyama ni masulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja kupewa lile ambalo amelichuma. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim katika vitabu vyao, isipokuwa Imam Bukhari ameitoa katika kitabu ambao si katika Sahihi Bukhari, ameitoa katika kitabu chengine Adabul Mufrad, kitabu ambacho anazungumzia heshima na adabu za watu Waislamu, vipi wanatakiwa wajipambe na tabia hizo. Ndugu zangu katika imani, muonekano wa tabia ni kitu muhimu sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dinu muamala, dini ni matangamano. Na katika maana ya hadithi hii amekwenda kuzungumza Rasulullah akasema ad-dinu husnul khuluq, ad-dinu husnul khuluq, dini ni tabia nzuri, ni mtu kujipamba na tabia ambazo ni nzuri. Na pia vile vile akazungumza katika hadithi nyingine An-Nawas ibn Sam'an al-Ansari, hadithi ya Sam'an, An-Nawas ibn Sam'an al-Ansari qala, akasema sa'altu Rasulullah anil birri, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wema, wal ithmi, na dhambi. Ni nini wema na nini dhambi? Tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Akasema faqala albirru husnul khuluq, wema ndugu zangu ni tabia ambazo ni nzuri. Wal ithmu, na dhambi, ma haka fi sadrika, ni lile jambo ambalo lina taraddudi katika moyo wako, wasitasita katika kutekeleza jambo lile, wapate uzito katika kulitekeleza jambo hilo. Ma haka fi sadrik, alafu wakarihta an yattalia alaihi nnasu, na pia unachukia watu wasije wakaliona wakati walitekeleza. Hilo ni dhambi, hilo ni dhambi. Hii ni kaida kubwa kwa kueleza mambo mabaya, mambo yote ambayo si katika ibada. Tunafua ibara hii, si katika ibada. Wakati unalitekeleza na kulitenda unahisi hutaki kuonekana, tia shaka katika jambo hilo, jua hilo si jambo zuri. Lakini ibada, fursa ipo ya kuifanya ibada aliyakuwa wajificha wewe na Mola wako, hutaki mwingine aione, bali ibada hizi huenda zikawa ziko na daraja kubwa zaidi kuliko ni zile ibada ambazo watu wanazitekeleza na watu wakishuhudia na wakiona ibada kama hizo. Lakini mambo ambayo si katika ibada, wakati unayatekeleza na haupati ujasiri katika moyo wako katika kuyadhihirisha katika jamii au kuyadhihirisha kwa mtu, jua bila shaka hilo ni jambo ambalo ni kosa. Unatakiwa Muislamu ujiepushe na jambo kama hilo. Na hafanyi machafu dhahiri isipokuwa mtu ambaye amechagua maangamivu na kupotea, akawa katika zina, yeye hataki kujificha katika zina, anafanya wazi wazi. Katika kula riba anafanya wazi wazi, katika kufanya mengine anafanya wazi wazi. Bila shaka huyu mtu amekwenda kuchagua upotofu katika maisha yake. Lakini mtu ambaye ana imani hata kama ni ndogo, kufanya madhambi unampata anafanya kwa siri kubwa na katika kujificha. Jua hayo mambo ambayo unayafanya kwa siri, hayo ni madhambi. Ulama wetu wanasema katika kuisimulia hadithi hii, kueleza maana ya wema, wakisema wanavyuoni, albirru, wema, yakunu bimaana sila. Wakati mwingine wema inaleta maana ya mafungamano. Watu wanaamrishwa wafanye mafungamano mazuri na watu wengine, ima ni kwa wazazi wao, ima ni kwa ndugu zao Waislamu, ima ni kwa ndugu zao ambao wamezaliwa katika nasaba ambao si katika Uislamu, au ni katika watu ambao sio Waislamu kamwe. Mafungamano yawe ni mafungamano ambayo ni mazuri, yamehimizwa katika mambo haya. Wa bimaana al-lutfi, na pia wema unabeba maana pia ya upole. Mtu anatakiwa awe ni mpole katika mambo yake, katika vitendo vyake na katika pia maneno yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiletewa Ibn Shurahbil ameshikwa na njaa kali, akapita katika bustani la rajul min al-ansari, akaona tende zimedondoka chini, akaokota akala, zingine akaokota akawa anabeba. Akashikwa na mwenyewe lile bustani, akashikwa akapigwa kama inavyosema hadithi, akafungwa akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa hadha sarik, huyu ni mwizi, huyu ameiba, nimemshika akichukua mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema ni kweli piga magoti, au ni kweli lete tai tumchome, ama ni kweli lete bakora tumpige, au ni kweli tumpeleke mahala fulani kwa chifu au kwengine. La, bali Rasulullah ambaye alikuwa ni mbora katika tabia Mpaka Allah akampatia shahada tazkia akisema, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo ambacho ni chema. Alimuuliza yule bwana akimwambia, umemlisha wakati alipokuwa na njaa kabla hajaiba, umemfunza ya kwamba uwizi ni makosa kabla hajaingia katika dosari hii ya wizi. Kwa hiyo maana hapo tunafunzwa kwamba tabia njema tunatakiwa tuwadiriki watu kabla hawajatenda mabaya, sisi tuwafidie katika haja zao na kuwatekelezea haja zao kadiri ya uwezo wetu. Singoja ameiba uwe ndio wa mwanzo katika kununua petroli, wewe wataka kummwagia, au ndio wa mwanzo ambaye wataka kuonekana ni jasiri mkubwa, ndio utaanza kupiga bakora. Wallahi, hizi zote si katika tabia nzuri wala si katika mafungamano ambayo ni mafungamano mazuri ndani ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, jambo la utangamano na kuishi vizuri ni jambo ambalo ni kubwa mno, ni jambo ambalo lina athari kubwa. Mtume hakufanikiwa katika dawa yake isipokuwa sehemu kubwa alikwenda kufanikiwa kwa sababu ya tabia, jinsi alivyoishi na watu, jinsi alivyoishi na watu mpaka waliomtukana, jinsi alivyoishi na watu mpaka wakawa malengo yao ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha Da'thur ni kisa maarufu. Mtume amelala chini ya mti, upanga wake ameuweka, akauchukua yule bwana akamwambia, man yamnauka anni, ni nani atakayekuzuilia na mimi? Mtume akasema, Allah, atakayenikinga mimi na kunizuilia ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Yule bwana akatetemeka kwa kutajiwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala, upanga ukadondoka. Alafu akaushika Mtume sallallahu alaihi wasallam upanga ule ule, alafu akamuuliza, na wewe, man yamnauka anni, nani atakayekukinga na mimi? Yule bwana akasema, nisamehe, tosha basi. Ambao Rasulullah alikuwa na haki ya kutekeleza hapa kumuua mtu kama huyu, na akawa hajaingia katika lawama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam malengo yake makuu ni watu kukubali dini ya Uislamu. Ikiwa kuna njia nyingine ambayo ni ahsan, ni bora zaidi kuliko hii, basi watu wanatakiwa waiendee, kwa sababu lengo ni watu kukubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na watu wasalimike na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana alimsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kumpiga. Bwana aliyegongwa katika tumbo lake katika safu, kaambiwa na Mtume, simama vizuri. Watu wanapangwa safu kwa ajili ya kuingia katika vita. Mmoja amesonga mbele katika tumbo yake, akapigwa katika tumbo lake kidogo hivi, akaambiwa simama kwa uzuri. Yule bwana akasema, umeniumiza ewe Rasulullah, na mimi nataka kulipiza kisasi. Mtume akakubali kulipizwa kisasi, na alipojiachilia mwili wake yule bwana alimkumbatia akamwambia, kwa nini umefanya hivi? Akasema, nilikuwa nimeweka ahadi ya kwamba kabla sijaingia katika maaraka iwe mwili wangu na mwili wako umegusana. Haya yalikuwa ni makarimi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Badri, Mtume anaelekea katika uwanja wa vita, vipando ni kidogo, watu wanapokezana watu watatu kwa kipando kimoja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa ni miongoni mwa watu ambao anashuka na yeye akitembea kwa mguu, akiwacha watu wengine wakipanda katika vipando vyao. Hayo yote hayafanyiki kwa kiongozi mwingine katika viongozi ambao watakuwa wana makarimul akhlaq, isipokuwa hayo mnayapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja ambaye yaktadu bihi atakuwa anafuata mwenendo huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine anampisha Ali ibn Abi Talib, wakati mwingine anampisha Abu Martad al-Ghanawi akipanda juu ya ngamia, Mtume akitembea kwa mguu. Hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Na mtume huyo huyo ndiye anatuambia sisi, sibabul muslim fusukun wa kitaluhu kufrun, kutukanana Waislamu ni jambo la ufasiki, na Waislamu kupigana ni jambo la ukafiri. Waislamu hawatakii kufika katika hadi kama hiyo. Wanavyuoni wameieleza hadithi hii ili watu waelewe maana ya kutukanana nini katika sheria ya Uislamu, akisema asabu ashatmu, asema asabu ni matukano ambayo mtu atayafanya, yani kutukana. Watakallumu an fi irdi al-insan, watakallumu fi irdi al-insan bima yuibuhu, na kuzungumza mtu mwingine katika heshima yake katika mambo ambayo yatamtia dosari na kumtia aibu, yote ni sabu. Kwa hiyo wakati ukiona Muislamu anadhihirisha matukano kwa Muislamu mwingine au anadhihirisha aibu za mtu mwingine, anaingia katika katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya kwamba kutukanana Ni jambo la ufasiki. Na ufasiki ni nini maana yake? Kilugha ufasiki huwa alkhuruj, ni kutoka, walmuradu bihi fi shar'i, na linakusudiwa hapa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, alkhuruju ani taa, ni kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo Muislamu, haya maneno yamezungumzwa asije akaingia yeye katika makatazo hayo, ima yeye akawa ni mwenye kuingia katika kumtukana Muislamu mwenziwe, au akaingia katika kuleta ugomvi kati yake yeye na Muislamu mwingine. Haya yamekwenda kukatazwa na mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ni hadithi ambayo imesii kwa kitabu cha Imamu Bukhari na pia vile vile kwa kitabu cha Imamu Muslim. Wameafikiana katika kusii kwa hadithi hii, na ni vitabu viwili ambavyo hutazamwa baada ya Qur'ani. Hakuna kitabu hutazamwa baada ya Qur'ani isipokuwa vitabu hivi viwili. Kwa hiyo hadithi hii imetoka katika sosi ambayo ni bora zaidi kuliko ni sosi zingine. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa waishi hivi. Waislamu wanatakiwa wasiishi na vitendo visivyokuwa wao, wasiokuwa wao, vitendo vya kikafiri vya watu kutukanana, watu kugombana, watu wakawa ni wanaingia hadi mpaka katika kuleta mzozo kati yao, watu wakataka kupigana, bali inafikia hadi hasa mpaka Muislamu akimwekea kisasi Muislamu mwingine, yule nitamuonyesha, yule nitamuonyesha yule. Wallahi, haya mambo yako mbali kabisa na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo imetoka kwa Jarir, anasema Jarir radhiyallahu anhu, qala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hijjatil wada, aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wada, akiniambia nini? Akiniambia istansiti nasa, wanyamazishe watu, waambie wanyamaze. Na katika hijjatul wada Mtume aliyazungumza mambo mengi sana. Miongoni mwao alihusia watu kuishi vizuri, miongoni mwao alihusia watu kuishi vizuri na wake zao, istausu binnisai khaira, usiananeni kati yenu nyinyi wanaume juu ya wanawake katika kuwatendea kheri. Istausu bimaana nyinyi kwa nyinyi muhusiane katika kufanyia wanawake kheri, kwa sababu wao ni madhaifu, wana udhaifu wa maumbile, wana udhaifu wa ibada, wana udhaifu wa akili. Kwa hiyo watu, ukipata mwenzio amekuja na stress za nyumbani kwake, anakuelezea hishu za mkewe, wewe unatakiwa uwe ni mstari wa mwanzo katika kumuhusia katika kheri. Msubirie, mnasihi, fanya hivi, liwe ni jambo ambalo litakuwa linajenga, wala si jambo ambalo litakuwa linabomoa. Bali alipoyazungumza haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kudhihirisha linalokuja ni bora zaidi au lina umuhimu mkubwa zaidi, akimwambia Jariri wanyamazishe watu, na walikuwa wakimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jariri akafanya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanyamazisha. Thumma qala, kisha akasema Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msije mkawahi kurudi baada yangu mimi kuondoka huko nyuma, mkarudi nyinyi mkawa ni kana kwamba ni makafiri, kufara, yadribu ba'dukum riqaba ba'di, mkawa mnafanya vitendo vya kuuana nyie kwa nyie. Msifanye hivyo Waislamu, si katika miongoni mwa mambo ya Kiislamu. Ndio maana katika jamii za Kiislamu unapata mauaji yanayotendeka ni kidogo zaidi kuliko ni jamii zisizokuwa za Kiislamu. Unapata mtu ameua yeye, mtu akamuua mkewe, akaua wanawe, ambao huwezi ukalipata kwa familia ambazo zimekwenda kuathirika na Uislamu. Au amechukua asidi amekwenda kuimwaga kwa mkewe na wanawe, na mfano wa mambo kama hayo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha kama msije mkafanya hivyo. Mtu ananunua sumu, anawachukua wanawe, anakwenda nao porini, anawalisha sumu wote, alafu yeye mwenyewe pia anajimaliza kujua. Tushasikia mangapi katika habari, tushasikia mangapi katika jamii. Vitendo hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha umma wake watu wasiende katika hali kama hiyo, akisema msirudi nyuma mkawa mfano wao, wakawa wana tabia za wao wao kuuana. Waislamu hawako hivyo. Mshairi mmoja akisema, waashir bima'rufin wasamih man i'tada, ishi kwa uzuri, wasamih man i'tada, na pia kuwa na nafasi katika moyo wako kumsamehe yule aliyekengeuka na akaruka mpaka. Makosano ni kawaida kwa watu, ni jambo ambalo halitomalizika, lakini Waislamu pindi utakapoona mwingine amekwenda kukosea, unatakiwa utangulize pia msamaha, msamehe mwenzio, msikitikie mwenzio, uone kwamba ameteleza au ameingia mahali ambapo ni pabaya, wewe uchukue jukumu la kumsilihisha.
Na kumleta katika njia ambayo ni ya sawa. Lakini kusema yule amenikosea na mimi nitamwashia moto yule, bali unaleta misemo ya kwamba ukiwa wewe ni upepo basi mimi ni kimbunga, in kunta rihan lakad laqaita insaran, kama alivyokuwa akiambiana Waarabu, ikiwa wewe ni upepo wa kawaida basi hapa kwangu ni kimbunga, maana utoshi umenyonyesha hivi watu vizuri. Nachukua muda pia kusamehe, waatib, na pia kosoa mtu akikosea mkosoe, walakin billati ya ahsan, lakini na njia nzuri. Uende ukamkosea mtu katika kosa ambalo amelitenda kweli, lakini katika uslubu ambao umetumia ukawa unazidisha mtu kutamarrad, kufanya kibri zaidi katika kosa lile, au akafanya kubwa zaidi ya lile. Lakini kama utachukua uslubu mzuri wa kumtumainisha na kumrudisha kwa njia ya haki, kwa njia mzuri, basi bila shaka huenda ikaleta natija na saa yako. Na haya yamekwenda kuchukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika hadithi maarufu, an Abi Mas'ud al-Ansari qala, amesema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala. Na hadithi hii pia ni hadithi ambayo iko ndani ya Bukhari na ndani ya kitabu cha Imam Muslim. Anasema amekuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia Mtume ya kwamba yeye amekwenda kumgusa mwanamke ambaye si halali yake. Wanavyuoni wakisherehesha kipengele hiki wakasema huenda alimbusu, huenda alimkumbatia, huenda alimkamata katika mkono. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nimefanya hivyo. Mtume hakumjibu kitu. Sala ikakimiwa, watu wakaswali. Katika riwaya ya kwamba alipokuja yule bwana Mtume alinyamaza, fanazalat, ikashuka aya ya Allah tabaraka wa taala akisema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mambo mazuri huondosha mambo mabaya. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu mtu kusameheka madhambi yake na kuondoshwa ni katika kutekeleza taa na kuyatenda mambo ambayo ni mazuri. Yule bwana alipoambiwa vile akasema, ali ya hadhihi, aya hii ni kwa ajili yangu mimi peke yangu, ya kwamba nishasameheka kwa ajili nimeswali pamoja na wewe Rasulullah. Mtume akamwambia walinnasi amma, na pia ni kwa watu wote. Na katika riwaya waliman amila biha, na yoyote atakayefanyia kazi aya hii. Kwa hiyo hivi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ondoka wewe una tabia mbaya, toka wewe, kazi yako ni kushikashika wanawake tu. Pamoja na kwamba hilo halipendezi kwa mtu kushikashika wanawake, halipendezi mtu kuwa pweke na mwanamke, halipendezi mtu kuzini na mwanamke, yani katika madhambi makubwa ambayo yanapeleka mtu katika nari jahannam. Lakini uslubu ameteleza, amefanya. Ni lipi ambalo ni jukumu la yule ambaye hajafanya? Sasa ni jukumu la kumlingania na kumpatia nasaha, na hivi ndivyo Uislamu ulivyo, na ndivyo Uislamu ulivyokwenda kufundisha. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amefuatwa na mtu akasema mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kama mimi sitoswali nyuma ya huyu, yutilu bina, anarefusha swala. Kwa hiyo kila siku mimi naswali peke yangu naelekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyowasimulia sahaba Abi Mas'ud al-Ansari akisema, ma raaitu nabiyya, sijawahi kumuona mtume mimi, ghadhiba fi mau'idhatin, amekasirika katika mawaidha, qattu ashadda mimma ghadhiba yawmaidhin, sijawahi kumuona amekasirika katika darsa zaidi alivyoghadhibika siku hiyo. Mtu akija akimwambia mimi nitaswali peke yangu kila siku kwa sababu ya huyu anarefusha swala, ambao swala ni jambo la kheri. Mtume akamwambia wewe mvivu kabisa wewe, nenda zako kama hutaki kuswali. Mtume alitumia uslubu. Sikiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita watu, faqala ayuha nnas, enyi watu, inna minkum munafirin, hakika miongoni mwenu muna watu wenye kuwafukuza watu katika msikiti. Kuna watu miongoni mwenu wanawafukuza watu katika dini ya Uislamu. Alafu akasema fa ayyukum amma nnasa faliyujiz, hakika yoyote ambaye atakuwa anaongoza watu katika swala basi afupishe. Fa inna min waraihi alkabira wadhaifa, hakika nyuma yake kuna watu wakubwa umri wao hawezi kusimama sana. Wadhaifa, na kuna watu madhaifu, ima mtu ni mgonjwa au ni madhaifu wa mwili au na sampuli nyingine yoyote. Wadhal haja, na kuna watu pia wana dharura zao. Kuna watu wataka kwenda makazini, mbona warefusha huyu, mbona huyu waswali sana, huyu waswalisha sana. Haya yote ni mambo ambayo lazima kama kiongozi au kama Muislamu lazima uyachunge mambo kama haya. Muttafaqun alayhi, na hii ni hadithi pia ambayo ni muttafaqun alayhi. Wallahu a'lam. Alamin wal aqiba Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah kwa mara ya pili, ningependa kumalizia khutba hii baada ya kujua sisi tunatakiwa tutangamane kwa uzuri, tuishi vizuri, tusilihishe mahali ambapo pana tatizo lisilihike, na mwingine ambaye naye kidogo amepata mtihani wa tabia mbaya pia ajaribu katika kusilihisha, kwa sababu hilo linaingiza dosari katika umma wa Kiislamu, linatia dosari jamii, linaharibu matangamano, linajenga alakati sayia, mafungamano mabaya kwa sababu yake yeye, na ili pia atakuwa mas'uli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana mchango katika hilo. Ndio maana katika hadithi sahihi ambayo iko katika kitabu cha Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona jeneza likipitishwa, akasema mustarihun wa mustarahu minhu, mustarihun wa mustarahu minhu. Kuna wengine wakifa mustarihun watakwenda kupumzika, kuna wengine wakifa mustarahu minhu, kuna watu watapumzika naye. Masahaba wakawa hawaelewi jumla hii, wakauliza mani mustarihu, ni nani huyu ambaye ni mustarihu, wa mustarahu minhu, na nani ambaye watu watapumzika naye? Mtume akasema mja Muislamu pindi atakapokufa atakwenda kupumzika na uzito wa dunia na matatizo na changamoto zilizoko katika duniani. Lakini mja muovu pindi atakapokufa katika ulimwengu, wanadamu wenzio watapumzika naye, bimaana yale maovu yake yatakuwa shakatika, bali mpaka wanyama watapumzika naye, bali mpaka miti, kwa sababu yeye alikuwa akitia dosari kubwa, na bali huenda katika maasi yake au mchango wa maasi yake ni miongoni mwa sababu kuzuiliwa mvua isije ikadondoka katika ardhi hii tukufu. Kwa hiyo pindi atakapotoweka tutakuwa tumepumzika. Kwa hiyo lazima tuwe sisi ni miftahu min mafatihi alkhairi, ni funguo katika funguo za kheri, mighlaku min maghaliki shari, na pia tuwe ni kufuli miongoni mwa kufuli za kufunga shari. Ndugu zangu katika imani, nataka nimalizie, sitaki kuwa mrefu wa maneno. Muamala pia unatakiwa ufanywe kwa uzuri kwa wasiokuwa Waislamu. Muamala au kufupika kwa Waislamu peke yao. Muamala ukisoma Qur'an, muamala ukisoma katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata vipi alivyotangamana na watu wasiokuwa Waislamu. Na hili tunapata kielelezo katika aya ya Qur'ani katika Suratul Mumtahina. Allah akisema katika Suratul Mumtahina aya 8, la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Dai Muislamu anatakiwa fikra yake kubwa ni watu kukubali Uislamu, na kuna watu wengine sio Waislamu, ima ni mushirikin, ni washirikina, ima ni watu ambao wako katika dini tofauti kabisa, ima ni watu ambao wako katika mambo ambayo hayuko katika dini hii wala hayuko katika dini hii. Wewe jukumu la Muislamu miongoni mwa majukumu yako ni kuonyesha muamala mzuri mpaka yule athirike. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi nao vizuri, mpaka imeletwa riwaya ametembelea kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa akimuudhi kila siku, kila siku ya muudhi, lakini Mtume hachoki katika kumfanyia mazuri, bali mpaka katika wakati wake wa kufa, maradhi yake ya kufa, Mtume alimtembelea. Alipomtembelea akamwangalia hali zake, alafu akamwambia slimu. Kijana wa Kiyahudi akawa ameingiwa na huruma na ameingiwa na dondoo za Uislamu katika moyo wake, akamtazama baba yake. Baba yake akamwambia ati Abul Qasim, mtii baba yake Qasim, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume akatoka mbio nje huku akifurahika akisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, namshukuru Allah ambaye amemuokoa kutokamana na moto. Huyu ndiye alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa tufate nyendo hizo. Hamkukatazwa nyie Waislamu katika kuwafanyia wema wale watu ambao sio Waislamu, mkawafanyia wema maadamu tu hawako tayari kukupigeni vita ama hawakupigeni vita, wala hawawatoi katika majumba yenu wakawatoa katika majumba yenu wakawadhulumu katika majumba hayo. Hawakukatazeni Allah subhanahu wa ta'ala antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia adala na uadilifu. Hakika Allah anapenda uadilifu. Hii ni aya maarufu sana katika Qurani, katika Suratul Mumtahina. Inadhihirisha nini? Inadhihirisha matangamano mazuri na wasiokuwa Waislamu. Mwanachuoni Abdurrahman Saadi akifasiri aya hii akisema katika tafsiri yake, La yanhakumullahu anil birri wassila, hakukatazeni Allah subhanahu wa ta'ala kuwafanyia wema, wasila, na kuungana nao, maana mkafanya mafungamano ambayo hayaathiri dini yenu wala hayaathiri Uislamu. Mafungamano hayo mkawa mnatarajia Uislamu kwao, walmukafatu bilma'rufi, na pia kuwalipa kwa uzuri, walqist, na kuwafanyia uadilifu, lilmushrikina, washirikina, min akaribikum, katika jamaa zenu, wa ghairihim, na wengineo. Maneno marefu yakaendelea, siku ya nukuu yote kulingana na muda. Mwisho akasema fa inna sillatahum fi hadhihi alhala, hakika mafungamano yenu na wao katika hali hii, la mahdhura fiha wala mafsada, hakuna makatazo madhambi ndani yake wala uharamu ndani yake wala mafsada, wala hakuna mafasidi yoyote yanapatikana. Kwa hiyo kama kuna matangamano ambayo hayaleti dosari katika Uislamu wako, unatakiwa utangamane, labda ni biashara unafanya naye mtu si Muislamu, unafanya naye biashara, ama jirani yako unatangamana naye kwa uzuri, na mfano huu, ili aathirike na Uislamu na yeye awe ni miongoni mwetu. Hii imekuja hiyo katika tafsiri ya Imamu Abdurrahman ibn Nasiri As-Sa'di rahimallahu katika ukurasa wa 857. Nimalizie katika hutuba, ndugu zangu, nafikiri sisi tunajua kisa maarufu, kisa cha Sulhu Hudaybiyah, kisa kirefu, lakini mimi sitokizungumza chote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mafungamano au matangamano au sulhu, kuchukua mkataba na wasiokuwa Waislamu, na mkataba ule ulikuwa una dosari kubwa kwa mtazamo wa nje, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona katika mkataba ule kuna masali katika dini ya Uislamu. Mpaka Umar ibn al-Khattabi kana yataraddad, alikuwa akitaraddad akija kwa Mtume, akienda kwa Abu Bakar, akimuuliza Mtume, sisi hatuko katika haki, sisi hatuko katika haki na wao wako katika batil. Mtume anamwambia ndio, sisi tuko katika haki na wao wako katika batil. Lakini ile mawkifu ni mawkifu ambayo inataka mtu atazame mbali. Mara nyingi sisi watu tunaharibu kwa sababu mtu unaangalia sala la leo peke yake, hutaki kuangalia katika mustakbali, kesho itakuwaje, kesho kutwa. Lakini Rasulullah ni miongoni mwa mitume ambao walikuwa wakiangalia mbali katika mustakbali kwa ajili ya maslahi ya umma, na hivi ndiyo malezi ya Allah tabaraka wa taala aliyoyatoa katika mafundisho. Wewe jiulize, akili ndogo tu mwanadamu aliyokuwa nayo, ajiulize kulikuwa kuna hikma gani ya Qur'ani kushushwa mpaka ikaletwa katika mbingu ikastoiwa yote pamoja, na aliyakuwa Qur'ani nzima imekamilika, alafu tena baada ya hapo ishuke tadarrujan, tafarrukan tafarrukan, shay'an fa shay'a. Leo kumeshukishwa kipande hiki, kesho sura fulani, kesho kutwa aya kadhaa. Kuna hikma gani na Qur'ani yote imeshushwa, imewekwa yote pamoja mbinguni? Kuna hikma gani? Kuna tarbia hapa. Wanazuoni wa tafsiri wanasema wanalelewa maduati ya kwamba ukifika mahali katika mujtama ambao hauna Uislamu au watu wana makosa mengi, usitake kwa siku moja hiyo ukataze kila kitu kwa siku moja, uende ukaharibu badala ya kurekebisha na kutengeneza. Unatakiwa uende hatua baada hatua, tena kwa hikma na busara kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mkataba huu hatuna muda katika kuzungumza, bali ni mkataba, turudi katika vitabu, katika Sahihi Bukhari, katika Sahihi Muslim, katika Sahihi Ibn Hibban, vyote ni vitabu ambavyo imeelezwa na vitabu vya historia. Muda hatuko nasi, bali namalizia nikifunga kwa kauli ya mshairi mmoja akisema, fa innamal umamul akhlaqu ma bakiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Waislamu ni tabia. Pindi Waislamu zitakapoondoka tabia zao, basi na wao ni kana kwamba hawapo. Wujuduhum kaadam, kupatikana kwao ni kana kwamba ni kukosekana, kwa sababu hawana umuhimu wowote kupatikana kwao kama tabia zitakuwa zimekosekana katika jamii. Na hili limetutia dosari kubwa katika umma wetu. Ni sisi Waislamu ndio tumeharibu, na ni sisi Waislamu tusuluhishe. Kama umeharibu kwa jirani yako, tafuta njia za kusuluhisha. Kama umeharibu nyumbani kwako, tafuta njia za kusuluhisha. Kama umeharibu katika jamii yako, tafuta njia za kusuluhisha. Mbele yetu kuna makaburi na mbele yetu kuna kufufuliwa na kuwekwa katika kiwanja kimoja wa mwanzo na wa mwisho kwa ajili ya hisabu, kila mmoja kupewa haki yake. Ndugu zangu katika imani, ningependa kukomea hapa mimi. Baadaye nafikiri Sheikh Shadadi atafanya taaliki katika hili, azungumze na yeye katika kile kitu, maanake katika hii maudhui, kwa sababu ni siku nyingi sisi katika kufika katika sehemu hii, na bali kuna wenzetu wengine. Hii ni jumuiya ambayo Inafanya dawa kwa ajili ya kuelimisha watu Uislamu wao. Mengi Alhaqi atawaambia, Al-Akh Shaddad atawaeleza ya kwamba sisi lazima tushirikiane katika kufanya dawa. Jamii yetu imeharibika sana, ushirikina unakithirika, waganga wa kuzuza ni wengi, zinaa usiulize, hamasa ndizo nyingi, watu kufanya mambo ya maajabu ajabu katika umma wa Kiislamu. Ni sisi ni lazima tusimame kidete kwa ajili ya kusuluhisha kwa hikma na busara na kutakiana kheri na kuombeana dua. Yule ambaye ana uzito wa kurudi katika haki, Allah amlainishie moyo wake apate usahali wa kurudi katika haki, kwa sababu kuna wengine hawabadiliki kwa maneno, kuna wengine wanabadilika kwa dua, kuna wengine wanabadilika, unyanyue mikono mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayetenda, lakini wewe unyanyue mikono kwa ajili ya kumhurumia mwingine. Na hivi ndivyo Uislamu, ruhamau bainahum, wanahurumia na wao kwa wao. Bila hivyo Waislamu kila mmoja akijitosheleza kwamba mimi madhali niko katika msimamo mzuri, mwingine atajua mwenyewe, wallahi sisi hatutofika, na kila siku Uislamu utapata udhaifu na udhilalifu na unyonge, na hakuna mahali tutapiga hatua, na kila siku maadui wa Uislamu wanapanga njama vipi wataumaliza Uislamu. Kwa hiyo tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma yassir wala tu'assir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf fadlika latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla taj'al alhazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salam.